Kabisa kwamba una golikipa bora wa ligi kuu ambaye anamzidi Ramadhani Chalamanda, basi ujitokeze. Kwa hiyo kwangu mimi imani yangu ni kubwa, imani yangu ni kubwa. Chala, Chala, Chala. One moment, njoo mara moja, njoo. Kama ninavyowaonesha kwamba Ramadhani Chalamanda ambaye ndo kapteni wetu, lakini ndio golikipa bora wa Tanzania kwa sasa. Golikipa bora wa Kitanzania kwa sasa ni Ramadhan Chalamanda, na mimi ni faraja kubwa sana kuwa kiongozi wake, na ninaamini kwamba yeye kama kiongozi wa timu atatupambania na atahakikisha kwamba siku ya kesho basi tunapata chochote. Lakini nataka tu pia niseme kwamba Watanzania wanatakiwa kumpa support kubwa sana huyu kijana. Ni kijana ambaye ana nidhamu ya hali ya juu, ni mpambanaji, ni mtu ambaye ni mstaarabu na ni professional. Mimi ninamuona ana muda mfupi sana akaweka rekodi ya kuwa goalkeeper wa kwanza katika miaka karibuni kwenda kusakata soka nje kwa kutumia kipaji chake, kwa sababu uwezo wake ni wa hali ya juu na watu watayaona haya, wameshayaona mwanzoni, lakini watakuja kumuona hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikasema kwamba nimtambulishe watu wamuone moja.
Na nimependa ile kauli ya kusema kwamba ambaye anaona kwenye timu yake ana kipa kumzidi Chalamanda amuonyeshe.
Yes. Mtu yoyote ambaye anahisi kwamba ana kipa bora wa Kitanzania, ambaye anahisi kwamba ana kipa bora kuliko kipa wangu mimi, ninaomba niletee.
Asante sana.
Asante sana. Haya.
Tumalizana na Chalamanda. Asante. Hongera kwa mazoezi ya jioni ya leo.
Asante, asante.
Tuambie pia namna ambavyo mazoezi haya yamekwenda.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu ya mwisho yameenda vizuri. Yote kwa yote tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Wachezaji wana morali kama unavyoona, mazoezi yameenda vizuri. Tusubiri muda tu kesho inshallah.
Kiongozi amezungumza na kukupa maua mengi kwamba ni kipa wa kisasa ambaye ni bora kweli kweli na Watanzania waweze kujivunia. Unadhani haya yamekuja kutokana na nini?
Ni jitihada, jitihada. Mpira uchezwi chumbani, mpira unachezwa sehemu ya wazi kama hivi. Ina maana mpaka kiongozi kasema, ina maana kuna ambao wameona nimeyafanya katika timu. Kwa yote kwa yote ni jitihada tu binafsi, jinsi ya kuipambania timu, basi hamna kingine.
Kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo wa awali pale Kaitaba mlipoteza mkiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Safari hii mnakuja nyumbani kwao ambapo ukiwasikiliza wenyewe wakiwa wanazungumza wanauhesabia huu ni uwanja mmoja ambao kwao ni kama machinjioni. Kwanza kuelekea kwenye mchezo huu ambao utakusanya idadi kubwa ya mashabiki wa Young Africans, lakini pia namna ambavyo unautazamia mchezo huu.
Sisi tumejiandaa. Sisi tumejiandaa kwa sababu sasa hivi mahitaji ni tofauti. Mzunguko wa kwanza na sasa hivi mechi ya 16 ambayo tunaenda ni mahitaji tofauti. Yote kwa yote ni kujiandaa vizuri kwa sababu ni michezo ambayo sasa hivi tunaenda kucheza ya salama. Ukicheza ujue ndio imeisha hiyo. Kwa hiyo maandalizi yabidi yawe mazuri na kujitoa kwa hali ya juu, mradi tukafanye vizuri basi.
Kwenye mchezo uliopita, lakini pia mara kadhaa ambazo umekutana na Young Africans kulinganisha na nyota ambao wako hivi sasa, ni nyota yupi ambaye umepata shida mara kadhaa pengine kudaka michomo yake?
Mimi nawaheshimu Yanga, naheshimu kila mchezaji, naheshimu timu zote ambazo mchezaji yote kwa mpaka msajiliwa basi ujue ana msaada kwa timu. Kwa hiyo mimi naheshimu kila mchezaji. Sina hofu na mchezaji yoyote lakini nawaheshimu.
Watakavyokuja utawapokea.
Vyovyote vile lakini mimi nawaheshimu. Kama nasema nawaheshimu kwa uwezo wao, na mimi nitaonyesha uwezo wangu na timu itaonyesha uwezo wao, timu yao itaonyesha uwezo wao. Kwa yote kwa yote dakika 90 zitaamua.
Wapo makipa wengi kwenye nafasi ambao wanaocheza wakiwa wanafanya vizuri kwenye ligi yetu na duniani kwa ujumla. Umekuwa ukimtazama nani mara kadhaa kujifunza ama kufikia Chalamanda huyo ambaye uko leo hii?
Kuna makipa wengi wanafanya vizuri. Lakini mimi nampenda Onana. Nampenda Onana lakini
Na ni kama mnafanania hivi
sijajua, lakini mimi napenda jinsi ya uchezaji wake. Ya, ni hivyo, lakini makipa wengi wanafanya vizuri, wengi wengi nawaangalia, lakini nampenda Onana.
kwenye ligi yetu hapa.
Ligi yetu Diarra anafanya vizuri, Camara anafanya vizuri na pia kuna wengi wengi wanafanya vizuri. Yeah.
Ushindani wa ligi una utazamaje kulingana na nafasi pia ambayo Kagera ipo?
Ushindani mkubwa ukizingatia sasa hivi timu nyingi zinasajili na wageni wameongezeka, wageni unaona timu nyingi zina wageni. Ina maana bado hiyo unaona kama ni alarm kwetu sisi wachezaji wa ndani. Alarm kwa sababu wachezaji wengi wa nje wanakuja, ina maana ushindani unaona kabisa timu nyingi zinataka mambo mazuri. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana tu, kupambana mpaka mwisho, na maana bado hatujachelewa.
Kuna hili swala ambalo limeibuka hivi karibuni kuhusiana na nyota wa kigeni kuomba uraia wa Tanzania na wengine kupatiwa, wengine wakiwa kwenye taratibu za kupatiwa. Unadhani lina tija kiasi gani kwa mpira wa Tanzania, lakini pia kwa ligi ya Tanzania na timu ya taifa?
Mimi kwanza nione mpaka mchezaji anatamani kukua raia, na maana kwanza nchi kwanza. Kinchi ina maana kwanza sisi, ina maana nchi yetu ina maana inapendwa. Inapendwa. Kwenye ligi ina maana pia wakifanikiwa hivyo ina maana ni chachu kubwa kwa wachezaji ambao wapo, ina maana ushindani pia unazidi kuongezeka kwa sababu kuna wachezaji wazuri ambao wanafanyaje? Wanaongezeka. Mimi naamini bado tuendelee kupambana kwa sababu bado tuna wachezaji wengi sana sana. Ni nafasi tu ndo adimu, lakini wachezaji bado wengi ambao wanaweza kulisaidia taifa na ambao wanaweza kupambana kwenye timu zao.
Chalamanda, upande upi ni mwepesi zaidi? Kulia, kushoto?
Wa wepesi wa Kuruka?
kuruka.
Mimi kote niko vizuri, kote niko vizuri. Kulia kushoto niko vizuri. Sina upande mwepesi wala mgumu.
Chochote ambacho Watanzania hawakifahamu kuhusu Chalamanda ambacho kiliwahi kumtokea kwenye mpira na kinamfurahisha.